Wataalamu katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma wamefanikiwa kuitoa sarafu ya shilingi 100 iliyokuwa imekwama kwenye koo la mtoto mdogo kwa siku 6. Daktari bingwa wa masikio, pua na koo wa hospitali hiyo Emerensiana Mahulu amesema walimpokea mtoto huyo wa umri wa miaka 2 Machi 26 mwaka huu 2024. Amesema wamefanikiwa kuitoa sarafu hiyo kwa kutumia kifaa kinachoitwa esophagoscope. Daktari Mahulu amebainisha kuwa sehemu ya koo ilipokuwa imekwama sarafu hiyo ilisababisha uvimbe, huku ikiacha uwazi kidogo ambao uliruhusu vimiminika kama uji, maji na juisi kupita. Amesema kwa sasa mtoto anaendelea vizuri kwa kuwa anaweza kula vizuri na kwamba ameruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa mujibu wa mama wa mtoto Juliana Yuda, mkazi wa kijiji cha Mkoka wilaya ya Kongwa, amesema mtoto huyo alienda kucheza na wenzake Machi 26, 2024 na alirudi nyumbani muda wa mchana akiwa analia baada ya kumeza sarafu hiyo. Kwa habari zaidi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Uhai Online TV.